Tunaingia katika mjadala wetu, tupo naye Safari Dr. Umra Omar, na leo hapa tunataka kuzungumza kuhusiana na yeye kujitolea kutumikia jamii, tena huduma zile za afya na matibabu bila kulipwa, ni kujitolea tu. Sasa hebu tuanze hapa. Kwa sasa ni changamoto gani ambazo ziko kule na ni huduma gani zile basics ambayo wewe unafanya, unaendelea kufanya?
Changamoto kubwa katika afya ni kuipata ile huduma. Wajua waweza kuwa na mjengo na madaktari na kila kitu iko sawa, lakini kama jamii haiwezi kufikia ile huduma, hapo ndo mimi nimeona kuwa ndo uzito tulionao. Kwa hivyo kuna dharura ya kuhamasisha afya mashinani, na afya si masala ya kutibu maradhi ama magonjwa, ni masala ya kuepuka maradhi na magonjwa. So tukiangalia kama kaunti zetu ni Lamu ama kaunti za majirani, ni ule usafiri, ni namna gani tutakuwa na mbinu za kubadilisha mwelekeo wa afya, kwa badala ya kukaa kungojea wagonjwa kuja hospitali pale taabani, ni namna gani afya za kuendeleza ikipatikana sehemu za mashinani. So kwa upande wetu ukiangalia changamoto ya Lamu, kuna masala ya access, ndio hiyo moja tuliosema. Kuna pia stock out ya drugs ni changamoto. Kwa serikali yetu imekuwa na monopoly ama ya madawa, na hiyo imechangia kwa madawa hayapatikani kwa wakati utakikanayo na kwa supply itakikanavyo. Pia tukiangalia ni kwa wagonjwa hupatikana baada wamezidiwa sababu ya ule usafiri.
Wakiwa hali ile ya
Yeah. Ukiangalia kesi za kansa nyingi ni pale zishafika level 4. So ndo utaona mtu amefilisika, ameuza kila kitu. Whereas screening iko wapi? Ukiuliza kwetu ni hata asilimia 1 ni kwa hakuna screening ya matibabu.
mpaka mtu asafiri Mombasa, Nairobi.
So changamoto nyingine nataka kugusia ni masala ya usalama. Utaona sehemu ambazo kuna changamoto za usalama, maskari watafika, lakini huduma ya afya na walimu inakuwa yani si haichangiki vile itakikanavyo, na mbinu ziko.
Si watu huogopa kufika
Of course mtu yohofia maisha yake na ya jamii yake. Ukimtukua daktari alikuwa yuko na familia yake sehemu ya Langoni, useme wampeleka Basuba, ni haki yake kwa ninio ahofia maisha, lakini kuna mbinu gani zaweza kutumika?
Kiunga
Ni watu kwenda na kurudi, ni malipo labda, like, lazima tuwe na ule ujanja badala ya kuona mahali kuna shida tukainua mikono tukasema haiwezekani.
wakakimbia, kama vile walimu Garissa wakakimbia baada ya yale mashambulizi.
Yeah. Elisha, sehemu za Basuba Ward kulikuwa hakuna walimu miaka 4 na so kuna watoto whole like generation.
Basuba iko upande wa karibu na Somalia,
Basuba iko ndani ya msitu wa Boni na imepakana na nini na Somalia kwenda mpaka Kiunga.
oh, ndani ya Boni Forest mpaka Kiunga. Sasa unajua mimi wasiwasi wangu ni upi? Wewe unatoboa vipi kufika katika zile sehemu na kutoa huduma za matibabu kwa jamii?
Tulipoanza mwaka wa 2015 ilikuwa tuko timu ndogo, tunaenda sisi wenyewe kama jamii. Wajua ni sisi kwa sisi nyumbani, huwezi kuwa nyumbani kwako kwa kamoto kakimbia ukangoja mtu mwingine aje kukuzimia. So lakini sasa vile tumezidi kukua, tumekuwa na kikundi cha jasiri sana, Safari Doctors, ambao ni vijana mwanzo, vijana wako tayari kujitolea, vijana wako tayari kujituma na yani wana nguvu, na ile hofu pia si kama mtu ashakuwa ni mzee na familia na wasiwasi sasa wa madeni na kuangalia mengineo.
Timu yako wasichana pia
Kwa hivyo kutumia vijana wa nchi yetu ndio sisi sasa kawa tusema katika hii community health workers, jamii lazima iwe asilimia fulani ni vijana, ndio atapatikana anytime, ndio atapanda boda aende mahali amtukue mtu ampigwa na risasi aende ampeleke hospitali. So kuna workforce vile vile vijana wanatumiwa kwa upande wa jeshi, ndio vile vile we need them like to work in the public service.
katika huduma nyingine. Na timu yako kama watu wangapi?
Timu yetu sasa hivi tuko 16, Kizere mimi nafikiri na Kalu mwenzangu.
Bado.
So tulipoanza nilikuwa miaka 30 na kitu, na kila everyone, jamaa wako under 35 pale chini ya miaka 35. Yeah.
Okay, sawa. Sasa katika nukta hiyo hiyo, jana Rais William Ruto akiwa Kericho ametangaza kwamba ile miswada ya mapendekezo yale amepitisha kwamba ni sheria universal healthcare. Je, Wewe kwa mtazamo wako umepokea vipi? Manake moja jambo ambalo amelizungumza, kuna wale maafisa wa kutoa huduma za afya na matibabu, za matibabu tuseme 100,000 watatosha kwanza kupelekwa katika sehemu zote nchini, na je itakuwa effective?
Bahaji, sasa wewe nitia kwenye mtego.
Hapo hapo ndo nataka kutia kwenye mtego. Manake wewe ni mmoja wa wale ambao umekufanya hiyo huduma kutoa miaka zaidi ya 10 na
So hizi bills za community health workers ziko kwenye makaratasi pale. Implementation. In Kenya tuzungumze masala ya implementation. Tuandikeni mabili yote tutakao toa ahadi, tuwasema tutawashika wale people who are corrupt. Whereas sisi mwananchi waona mtu amefanya dhuluma hii, kesho ametuzwa, amepewa nafasi nyingine. Kwa hivyo pia tuambiane ule ukweli ni kwa mwananchi kama ambao amechoka, kama mwana pia ukimwambia kila saa mimi nitakupa, nitakupa, nitafanya, nitafanya.
Takuletea sema
Kwa hivyo ni jambo la kusherekewa ama kufurahikiwa, lakini tungoje tuone likitimizwa. Sababu masala ya afya si masala ya ahadi. Masala sasa umesema haye, tumeajiri watu idadi namba kadhaa kadhaa kadhaa, tumepunguza maradhi fulani kwa kadhaa kadhaa. So kama uko na hizi ahadi za masala ya afya sasa hivi nitakwambia tuseme Lamu, huduma nyingi si ukosefu wa pesa kwa watu wengine, si ukosefu wa nini?
Pesa
Kuna wale watu hawajiwezi. Je, yule ambaye ajiweza na ameenda na amekuwa tayari kulipa na hakupata huduma,
inakuwaje?
ilikuwa si umaskini pale, sio? So kuna tunasema systemic issues wazihitaji, maana Kiswahili chako na changu nitoka shamba.
Yaani masuala yale ya utaratibu
Ya, kuna utaratibu ambao waweza kutendeka bila hata kwenda mwanzo kwenye hizi ahadi kubwa, ambao hizi healthcare bills Migori last year August 3rd 2022 wamepitisha bill ya kulipa community health workers.
naam,
So now implementation kufanywa sasa, kutimizwa at the county level ndio tutataka kuzungumza. So kuzingatia kwa kuna community health workers 100,000 wataka kuajiriwa, ni kheri waajiriwe, wapawe stipend, tuone hiyo model ni namna gani.
watawezeshwa. Na kumekuwepo na changamoto haswa ugatuzi huu wa huduma ya afya, sio? Shughuli ziko huku mashinani katika county, lakini central government bado ndio. Na tumeona county baada ya county wanagoma madaktari na wahudumu. Sasa kama wewe kule unapoangalia maeneo ambayo uko na maeneo Lamu yanafanana na sehemu zingine kama kina Wajir na sehemu zingine nyingi, changamoto kubwa katika hilo si linaregesha nyuma utekelezaji?
Hizo changamoto za migomo na especially madaktari na huduma ambazo ziko kando, ni kwa jua sisi tuko mashinani, yule daktari hawezi kuvumilia. Si daktari wa Nairobi ambaye ataenda atabambanya mahali pengine, atafanya locum, atafanya nini pale. Wale madaktari ama wenye kuhudumia afya, si daktari peke yake, mpaka kwenye lab, ni kwa kile ndio tegemeo chake peke yake. Like hakuna mbinu nyingine. Kwa hivyo kukiwa na hizi tatizo ni kwa the area za mashinani ndio humia, na tukizungumza population yetu zaidi ya 70% haiko katika karibu na hizo huduma kubwa za afya.
Alipwi.
Kwa hivyo ndo utaona ni vifo ambavyo hata havihesabiwi.
Utakuja kutueleza baadhi ya visa ambavyo vilikushtua wewe kuona na vinatendeka, na ni nchi ambayo ina watu wanatoa ushuru, na pia utatueleza unapata wapi sasa hizo dawa na kuwachukua hao kwenda kuwatibu watu. Lakini kwanza hebu tupate maswali mawili, maanake leo ni kikao cha kusikiliza tu. Kaka, kama uko tayari kwa swali unaweza simama ukamuuliza, ama yoyote yule. Haya, inuka. Aha. Jina alafu simama, kamera ikone.
Kwa
Haya. Yafanya, endelea.
majina naitwa Timothy. Mi nilikuwa nataka kuuliza swali kuhusu vijana, venye mmesaidia vijana hasa Lamu, Mombasa, juu vijana wengi hupenda kutumia mihadarati, na hapo juu umegusia hapo kwa vijana, so huwa mnawasaidia aje juu kuna hii kileo yenye ilikuja yenye wanalala barabarani tu. Sasa mliwasaidiaje ama huwa mwawasaidiaje?
Mhm.
Sawa, kama hakuna swali lingine ajibu kwanza.
Masala ya mihadharati ni jambo ambalo Lamu County imeweka kipaumbele. Serikali imechukua juhudi mzuri sana mpaka kiasi ya kufungua, kuna rehab imefunguliwa na Red Cross, kuna methadone facility ya kusaidia wanaotumia mihadharati kupunguza uhadharati na kuingia katika makazi. Sisi kwa upande wa shirika letu huwa ni health, upande wa awareness na health training na kuchukua vijana kufanya na wao kazi ili wawe mfano bora kwa vijana wenzao.
Kuna swali lingine? Haya, mkiendelea kutafakari swali mtampatia kijana. Aulize kaka.
Jina langu ni Munene Alvin, mwanafunzi wa sheria Chuo Kikuu cha Mount Kenya. Swali langu ni mikakati ipi umechukua kuhakikisha umewafikia watu walio na ulemavu kama mimi kule vijijini ili waweze kupata huduma za afya?
Swali zuri, swali zuri sana.
Asante sana. Swali zuri ni jambo gani nafanywa ambao kupunguza changamoto kwa walemavu? Na kwamba ukweli ndugu yangu, not enough. Haijafanywa kutosha. Sisi tuangalia ulemavu kama upungufu badala kuangalia kama ambao ni tofauti. So kuna shule ambazo za changia kibinafsi, na kama shirika na pia kama kwa upande wa serikali naona kama ambapo hapo hatujatimiza lengo litakanavyo. Tuna kesi za tuseme cerebral palsy nyumbani nyingi kule visiwani, na kwa sasa hakuna specialized care ambao watu wapata. Familia za ng'ang'ana na watoto na pia mashule bado kuna upungufu kiasi fulani. Kwa hivyo hapo imekuwa ni kama ni kesi moja moja, amekuja ni mzazi ametaka usaidizi, tufuatilia. Saa zingine ni kupata ile orthopedic support, ndio tutapata hiyo kesi. Kuna mtoto ankuja ilikuwa ni wheelchair na matibabu, dawa zake. So hatujaifanya kishirika, bali tunafanya ni kimtu mmoja mmoja, lakini kuna mambo mingi ambayo hayajatekelezwa hapo kwa upande wa ulemavu na upande wa mental health, afya ya ninio ya bongo.
Okay. Na katika maradhi kama haya saratani, figo na pia kuna baadhi ya sehemu kama ulivyosema, unajua yeye anahudumu wapi? Kisiwa cha Lamu hapa ni mainland, huku ni bahari. Kuna kijiji kiko hapa, utembee tena bahari uingie, kuna sehemu nyingine na sehemu nyingine. Yeye ndo anafanya kazi hiyo sasa, anakwenda kufikisha zile huduma. Sasa ukipatana na visa kama hivi, kuna wale kina mama ambao hawaja wanazaa katika bado majumbani na wale wana saratani wako katika labda, unafanya vipi?
So sasa hivi timu ambayo tuko nayo huwa yaenda kila mwezi hivi vijiji, kwa hivyo ni kujuana na jamii, kufuatilia. Kuna referral cases ambazo nyingi zimebidi tufanye, ama where tutachukua ninio mtu ambaye hajiwezi tumsaidie na usafiri na matibabu, na tumekuwa tukishirikiana sana na hospitali ya Bomu pale Changamwe. Bomu Hospital imekuwa one of ninio partner mkubwa sana, kwa hivyo referral zetu watu wapeleka pale, ili hadi sasa tuko katika mkakati, wamejitolea zaidi kwa kutakuwa na hospitali ya kwanza level 4 ambao si ya serikali pale Lamu County, starting na vitanda 50 kwenda 150. So referral zetu zisio za kwenda Malindi na Mombasa, lakini zitapata huduma pale pale Lamu.
Na ile hospitali ya kaunti ya Lamu
Hospitali ya county lazima iendelee, ni hospitali ya county.
inavyo
Lakini ukifanya ile not, hospitali ya private not for profit yatusaidia kuchukua hatua kwa uharaka fulani. Yeah, kwa hivyo county yafanya kazi kwa uwezo wake.
lakini ikipatikana nyingine pia itasaidia.
Yeah. Na
Katika mapendekezo yako matatu ya kurahisisha hizi huduma, mawazo tu labda ukikaa na viongozi unaweza ukawapatia taswira hiyo.
So la kwanza ni kuelewa kwa huduma ya afya si jambo la kipekee. Hapo ndo tutaangalia masala ya mazingira yako hapo. Misitu ikikatwa ni kilaji, food security, ni wafugaji, wanyama, hali yao, manake Ile interaction. Sisi tuko tuseme na service ya huduma ya wanyama pia. Tukisafiri wanyama lazima pia wapawe huduma ya afya. So tuangalie afya sio jambo la kipekee yake. Si jambo tu la kuongeza ninio, sawa tutafanya insurance fund level 4, level 6 hospital, lakini yule mama, what's her nutrition? What's the food security iko namna gani? So hilo ndo jambo la kwanza, kwa lazima tuzingatiane pamoja hili jambo la afya. La pili ni uongozi. Uongozi lazima tumeweka siasa katika afya sana, kila kitu, sio?
Kila jambo
Kila jambo. Ni ule uongozi na ubaguzi. Utaona sehemu fulani huku kwa jengo sijui hospitali, sababu ndo kulopiga kura, sehemu fulani ndo hakufanyiwi hivi, ama jamii fulani waambiwa nyinyi ndo mlochagua serikali, kwa hivyo nyinyi ndo mtapata uongozi na huduma bora. Yani mwananchi analipa ushuru, whether ni alopata nani, haijalishi, kila mtu alipa ushuru.
Haijalishi.
Na japokuwa kutoka sehemu hii, labda wewe pale ulipo wahitaji ile ile huduma. So I'll say hizo ndio vitu viwili ningelipenda kama Wakenya, kama viongozi, kama vijana, tukae tupige bongo, tujue tutasonga vipi kama nchi na kama jamii.
Nilikuwa nimekuuliza swali nitakurejesha nyuma. Sasa kwa sababu resources, rasilimali ni kitu muhimu sana. Kama wanavyosema waweza kuwekwa wahudumu, lakini kama hawana ile rasilimali tutatoa vipi huduma? How do you manage?
Resources sisi ni accountability. Accountability ni bad. Accountability.
Uwajibikaji.
Uwajibikaji. So kama hakuna uwajibikaji, your donors will pull out. Wale wanaopata ile huduma hawataki kuja kupata ile huduma kamwe, sababu kwa zoroteka. So kuna mwozo fulani na uzembe fulani lazima tukubali, ndio ambao utadidimisha masala ya afya na jambo lote lingine. So kwa upande wetu ni kuwa na shirika ambalo litawajibika kuonesha kwa haye hili jambo sisi tumesema tutafanya, limefanywa, ndio hili hapa, ili mwingine na mwingine tuweze kufanya like ku scale hii model.
Mfano kuigwa, ndio.
Yeah. Lakini utaona kama tuko na mashirika ama serikali ama hata nyumba, wewe mwenyewe kama umemwatia nini mke wako nyumbani kilo nini kununua nyama kilo 2, uje upate nyama ni vipande viwili,
Maslahi, alafu kwa maslahi binafsi. Itakuwa hapo mushkil, itakuwa ni mushkil.
itakuwa mushkil. Yeah.
Na sasa ukiangalia hii mambo yetu, nitakutia tena kwenye karango moto hapo.
Karanga.
Kashfa ya KEMSA, kashfa ya NHIF hatujatatua. Sasa tutakuwa na matumaini kweli na hii huduma yetu bwana ya afya?
Huduma kama ni ya afya, kama tutaenda Nyayo House, immigration na pasipoti zetu, kama utaangalia youth unemployment, Wakenya kila siku kuna wengi wetu, tutasema ni wote, ambao amani yapungua kila siku yapungua, sababu ukiangalia jambo kubwa alofanya kina Premier Lee wa Singapore ambao tunaenda benchmarking sisi kila saa ni wali address corruption, na sio ku address kwa ahadi kwa wao mtatutambua, mtatufanya hivi, tuonane pale mtu ameadhibiwa, ameshika mboko zake, tuende kazi.
Kuadhibu kisawasawa watu. Ametiwa ndani miaka 60.
Then we're talking. So kama tuenda benchmarking, sio kwenda Dubai kupiga picha. Tu benchmark na uongozi pia ambao wasongeza zile jamii mbele.
Swala iliandikwa moja katika swala la mitandao, wakati unapata mafanikio makubwa yako mwanamke haswa katika jamii, katika jamii hizi na desturi na mila zetu, kwamba sasa mwanamke katika harakati kama hizo, je, wewe ulipata changamoto hizi na upande wa wazazi, upande wa jamii yako ili kupokea vipi? Maanake tunajua jamii yetu mwanamke huwa kidogo
Kusema la kweli, jamii yetu wanawake ndo jasiri. Mwangalie Mheshimiwa Ruweida, yeye ndo amepata ubunge kule kule mashinani, amepatana na nani? Mwangalie Mama Shakila alipokuweko huko, one of the first women walikuwa mbele. So tuko na actually ile jamii ambapo inakuwa portrayed na vile tulivyo, mi naona ni tofauti.
Tofauti.
So kwa upande wetu tena haswa kwa wanawake wa Kibajuni ndio wanaounda ile nyumba. Haimaanishi ni kutoka kina mama kujipiga kifua ama kukoseana heshima ama jambo kama hilo. So tukubali kuwa zile nguvu ziko, na japokuwa kutakuwa na wachache ambao watajaribu kuuzima huo moto, lakini pale tutokapo kina mama wako mbele.
Yako mbele. Nadhani wasichana walioko hapa kina dada pia mume Mmesikia kwa njia moja au nyingine, nadhani tumejifunza kitu, na la msingi katika mahojiano haya ni ujasiri. Lau tungekuwa mnaweza kutupatia dakika 30 zingine tungezungumza mambo mengi sana. Lakini nasikia simu ndio hiyo, muda wetu umeita. Ujumbe wako wa mwisho tukitoka zetu.
Ujumbe wangu wa mwisho tukienda kupambana, sababu tuambiwa uhuru hupawi, uhuru wafanya nini? Wachukua. Kwa hivyo hakuna mtu atakuja au akupe nafasi akuone huruma sijui nini, mpaka upambane
Pambana bwana, kama walivyosema Swahili, wengi wape, usipowapa atachukua kwa mikono yao. Ukitaka jambo litafute, ulipiganie.
kabisa.
Huyu ni shujaa kwetu.
Freedom is not free, ndio?
Na wakati mwingine labda tutakuita tena tuzungumze nao tena kwa mengine, sio?
Shukran, nimefurahi sana, asante.
Shukrani kwa kufika hapa Umra. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, asanteni kwa kutazama makala haya. Leo tutakomea hapa, tukutane weekend ijayo. Hii ni TV47, uwe na usiku mtulivu.